Lazima tuwaue wote.
Sumbawanga, Sumbawanga.
Tunamhitaji kiongozi.
Ulikosea masharti na ndio maana niko hapa. Kwenye ule mto ulitakiwa unawe bila viatu, wewe ulinawa na viatu. Unaona wale fisi? Wale sio fisi, wale ni watu.
Karibu Sumbawanga.
Unachokitaka hautoweza. Kijana wako hawezi kumuoa binti yangu kamwe. Sisi watu wa Sumbawanga na nyinyi watu wa Mbeya tuna vita kubwa sana toka enzi na enzi.
Nyamaza we binti, na kuona kama binti kigoli kwangu, na lazima mwanangu amuoe mwanao.
Hilo halitowezekana, na masharti atakayopewa na mkwe wake hatoyaweza. Mmesahau mtemi wenu alivyomuua binti wetu wa Sumbawanga? Bado hatujasahau maumivu.
Tutaona.
Hapa ndio kate Sumbawanga. Nifate.
Mnakaribishwa sana. Hii ndio familia ya Mapulanga. Kaa. Simama kijana wangu.
Mjomba, mjomba, angalia kiti kimenasa. Ah, mzee, kiti kimenasa.
Wewe ndio unahitaji kuja kwa familia ya Mapulanga. Nenda mkajipange, mtakuja wakati mwingine. Kaa hapo. Simama.
Karibu Sumbawanga.
Sumbawanga, Sumbawanga.
Hebu ngoja. Hivi inawezekanaje fisi wakawa na kikao afu kumbe ni watu? Kiukweli hii imenishangaza.
Na kama Sumbawanga iko hivi, mimi nisingeweza kuingia humu kwenye hichi kijiji. Lakini na wewe umejuaje kama mimi niko pale?
Kama nilivyokuambia, umekosea masharti na nimeona kuna haja kukusaidia.
Sumbawanga.
Kosa lako ni kuangalia kikao cha wakuu, na wewe utaishi miaka yote ndani ya msitu.
Sasa mimi nimewakosea nini wazee? Mbona mimi mtoto wa Yesu? Mimi sina makosa, nimekuja kwenye harusi kula wali. Yaani mimi kama ningejua hivi wala nisingekuja kabisa. Tafadhali naomba unisaidie.
Ili kuokoa maisha yako, nimeona bora nikupeleke kwangu. Alafu kesho asubuhi nitakupeleka sehemu upate usafiri.
Ah, tashukuru sana kaka. Tashukuru sana. Yaani kama ungepata hili wazo mapema wala mimi nisingekosea masharti. Tafadhali naomba nirudishe nyumbani. Nirudishe tu nyumbani kaka.
Twende.
Karibu.
Haiwezekani bibi. Yaani ile familia mimi sio kunifanyia vile. Eh? Yaani wameshajua mimi na binti yao tunapendana, ndio wanaanza kunijaribu na uchawi. Kwa ajili gani wasinijaribu na dua? Yaani wana bahati sijavaa kanzu yangu. Yaani ningekuwa nimevaa kanzu ningewaonyesha mimi ni nani. Alafu ni mahayawani kabisa, usijue mjomba eh.
Nyamaza wewe. Kaka, mmefanikiwa?
Hapana dada, ametuangusha.
Madua, una akili gani wewe? Wewe ndio tunakutegemea kwenye familia ya Mwakalobo. Uje uwe shujaa. Na kumbuka wewe ndio unatakiwa tulipizie kisasi ili tukapambane na watu wa Sumbawanga. Ulifanya kama nilivyokuelekeza?
Hapana bibi, nilisahau.
Madua, nilikwambia chukua mikono yako, weka makalioni, ipake mavi ili kila mtu akikuona pale asikie harufu ya mavi na wala wasinge kuona kabisa. Madua, umenituangusha. Madua, umenikasirisha sana mimi. Shetani mkubwa wewe. Sasa watake wasitake, utamuoa binti yao mpaka watoe ruhusa.
Madua, ni lazima uoe ili tuheshimishe. Kwenye ukoo wa Mwakalobo imani yetu kubwa ipo kwako. Nimekuambia hivi, hii ni vita ya enzi na enzi, na tumaini la ukoo wa Mwakalobo ni wewe. Kwa Madua, lazima umuoe yule binti.
Sumbawanga.
Karibu Sumbawanga.
Karibu, karibu Sumbawanga, mahali nuru zima na giza ungea. Sumbawanga ye, Sumbawanga ye, Sumbawanga ye, Sumbawanga ye. Alitoka mjini Abduli majini, macho ya
Asante sana ndugu yangu. Nitafurahi kama nitapata muda kidogo wa kupumzika, maana kuna kupuliza ili iwake na kupuliza ili izime. Hii imewaka.
Sawa, unaweza kupumzika.
Kwa Shilingi 195,000 tu inatosha kabisa kumiliki laptop kompyuta, na kwa shilingi 199,000 tu itakufanya umiliki desktop kompyuta. Power Brand Shop, chimbo la kompyuta. Tunauza kompyuta aina zote, hard disk drive, printer, game PlayStation, kamera pamoja na CCTV kamera na vifaa vyake. Gharama zetu ni nafuu sana na bidhaa zetu ni bora zenye warranty. Tunapatikana Tabora mjini, barabara ya Salmini na Tutugawe Chemchem. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 0746717282 au 0780717282. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram na Facebook net Power Brand Shop. Power Brand Shop, Ngosha wa kanda ya Ziwa.
Karibu, karibu Sumbawanga, mahali nuru zima na giza ongea. Sumbawanga ye, Sumbawanga ye, Sumbawanga ye, Sumbawanga ye. Alitoka mjini, Abduli majini, macho yamejaa ndoto, moyo safi, hakujua yaliyo mbele yake. Njia ikampeleka mbali na alipozoea. Sumbawanga, ardhi isiyo na huruma. Alikuja kwa rafiki Ostazi Madua, lakini jina lake likawa sauti.